Hadi mimi.
Mmemwona yule kaka pale nje? Yaani mkimuona mumpite kama mmeona kaa la moto. Yaani yule ni wangu eh?
Ba amejimilikisha Mwarabu.
Tena wangu peke yangu.
Mama, mimi nilikuwa nimeagizwa na Grace. Anahitaji kurudiana na Hansi na anasema hawezi kufanya hivyo kwa sababu kikwazo kikubwa kwake ni wifi Natasha.
Umesikia sasa eh?
Najua nitakuwa nimekudisappoint, lakini naomba uamini kwamba nilifika pale kwa lengo la kumsikiliza tu nijue ana shida gani na sio vinginevyo.
Najua unaongea ukweli mpenzi wangu.
Sio kama mnavyonifikiria. Mimi nilikuwa nimetaka kuzungumza naye mambo ya kawaida tu na wala sivyo hivyo mnavyohisi. Mnachokifikiria ni kitu tofauti kabisa yani.
Awe mbwinu hiyo bado hujanipanga wewe. Che!
Lakini sio hivyo. Hebu mwangalie dada yako katika hali yake, mwangalie alivyo, na mimi ama wewe umpelekee hizo taarifa. Unafikiri unamweka katika hali gani eh? Ona huruma dada yako, na nitakupatia zawadi, nitakupatia chochote kile, sema kitu chochote kile nitakupatia.
Ehe, sasa tuko huru kwa ajili ya kuongea. Hebu nieleze kilichokufanya mpaka ukaamua kuja hapa ni nini?
Mama, mimi nilikuwa niko nyumbani kwangu tu, sina hilo wala lile. Nasikia mlango unagongwa, kuitikia karibu, ndo anaingia yeye. Alipofika amenieleza kila kitu. Baada ya kunieleza, akaniomba nimsaidie, akiamini kwamba mimi naweza nikamsaidia.
Aha. Kwa hiyo amekueleza kila kitu. Ina maana lazima atakwambia kwamba alikueleza kuhusu kwa nini Natasha amekuwa kikwazo kwa hili.
Ndiyo, kanieleza kila kitu, na yeye yuko tayari kumaliza tofauti zake kati yake na Natasha kwa sababu alikuwa hajui.
Sasa kama yuko tayari kufanya suluhu, kilichomfanya sije hapa kitu gani?
Nimekuja naye mama, yuko nje tu, yaani sikuona busara kuja naye moja kwa moja mpaka ndani, ndio maana nikatangulia kwanza tuongee, ila ukiniruhusu mama, naweza kumuita aingie.
Sawa, mwite.
Hey, Grace, ingia, mama anakuita, ingia.
Hello?
Hello, Joe. Nadhani umeshafurahi na shemeji yako, ingawa furaha yako imeingia dosari katikati. Ila una bahati sana ya kuwa na mke mzuri na shemeji anayetamanisha namna hiyo.
We nani?
Kwa sasa haina sababu ya kunijua kiundani. Nitambue kwa jina moja tu. Naitwa Zimwi. Nadhani unakumbuka hadithi ulizosimuliwa na bibi yako kuhusiana na mazimwi, eh? Basi walitoweka, mimi ndiye kizazi pekee kilichosalia kuendelea na visa vyao.
Wewe unataka nini kwangu? Wewe Zimu unataka nini mimi kwangu?
Ninachotaka kwako kwa leo bado. Leo ilikuwa ni kukupongeza tu kwa raha unazoenda kuzipata siku zijazo. Ingawa kilichotokea leo nasikitika, kinaweza kuwa ni staili mpya ya maisha yako, kwa maana kila hatua moja ya raha itaambatana na maudhi ya kutosha. Ni sawa na filamu ya kutisha, inatisha lakini ndio inapendwa zaidi. Usiache kuwasiliana na mimi kila hali hiyo inapojitokeza.
Hello? Hello?
Karibu. Asante, shikamoo.
Marhaba.
Wewe umefuata nini kwetu? Yaani yote ulionifanyia umeona hayajakutosha, umeamua kuja kunitia aibu nyumbani kwetu, si ndio?
Natasha, naomba unisamehe. Mimi nilikuwa sijui chochote.
Ulikuwa hujui kipi? Kitu gani ambacho wewe nilikuwa sijakwambia? Sikukwambia kwamba mimi nina mchumba? Au kwa sababu sikukuonyesha labda? Alafu umefanya mambo yangu, mtoto wangu amekosa malezi ya baba kwa sababu yako. Kakansi alikuwa sahihi kabisa kwa kitendo alichokufanyia wewe.
Mungu wangu. Ina maana wifi Natasha hiyo mimba ni ya Martin?
Ni vyema ameweka wazi, sababu ilikuwa kitu kinaonekana.
Shikamoo baba.
Baba, shikamoo.
Habari za kazi?
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Karibu. Karibuni kwa.
Asante. Ona sasa mwenyewe ulivyobaki mpweke, yaani kwa sababu ya uoga wako tu.
Uoga gani jamani? Mi sio mwoga. Wenyewe mlioenda huko mmepata kitu gani ambacho mimi sijapata?
Dada wewe, yani acha tu.
Mwambie huyo.
Ameambia nini? Wakati yeye ndo mgeni alitakiwa atembezwe mji wote huu ajionee.
Ina maana mimi ni mjinga sana, niache wanaume wote nije nikufuate wewe, si ndio? Kumbe nyinyi wanaume wote ndio jinsi mlivyo, eh? Ndio leo unijui mimi. Leo wewe Joel unijui mimi. Ina maana wewe ndio unayemchanganya mpaka ananisahau mimi na hii mimba, si ndio eh?
Mimi hapa kwangu nikijisikia muda wote natoka, sema na hali hii siwezi kutembea. Si unajua nikitembea kidogo miguu yangu inauma.
Jamani, mimi nimechoka, yaani nimechoka kama vile sijaenjoy. Ngoja nikanao uso nitoe usingizi.
Yeah, unajua umeongea sana, umerukaruka. Kwa ni vizuri pia uende ukaoge utoe uchovu wako.
Kwani mlikuwa na riadha huko?
Siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Mimi niliuliza swali dogo tu, nitaka nijue baba wa hiyo mimba basi. Lakini unampiga chenga kulia kushoto kulia kushoto, alafu umbuka sasa hivi.
Baba Devi, sio maneno ya kuongea mbele za watu hivyo.
Na sio muda wa kulaumiana. Tujue nini cha kufanya.
Wewe unasema hivyo kwa sababu wewe umeshiriki katika uchunguzi. Ungekuwa mwazi mapema, haya yote yasingetokea.
Kweli hata mimi nimeshangaa sana.
Hebu tulia. Nataka mambo tuyazungumze kama familia. Grace, sasa haya mambo nataka tuyazungumze kifamilia. Sitaki wemko, ubabaishaji, sitaki chochote, nataka majibu. Majibu ya maswali yangu.
Sasa itakuwaje?
Si swala kuniuliza mimi. Silvia, baada ya kuzungumza na Grace akakwambia alichokwambia, je, kuna mtu mwingine umemwambia?
Hapana baba, sijaongea na mtu yoyote. Hata Devi mwenyewe sijamwambia.
David anajua.
Devi anajua na hajaniambia.
Umefanya sawa mama. Hilo jambo lazima libaki katika familia. Na kuanzia sasa hivi sitaki kulisikia sehemu yoyote. Sawa? Ndio kwenye familia peke yake. Nataka hata Hans pia asiambiwe.
Baba, Hans lazima ajue uchafu wote wa mchumba wake.
Hiyo haitokusaidia wewe wala haitomsaidia yeye. Sasa yule bwana ni sehemu ya familia yetu sisi. Na hiyo isije kajenga chuki baadaye kwa baba mpwa wake. Umesikia? Afadhali aje ajue baadaye, lakini sio sasa hivi ambapo kidonda bado kibichi.
Hello?
Halo,
Hello?
Zabibu, usishangae simu hiyo haikufikia kimakosa kwenye jaketi lako. Nimetaka ikufikie ili tuwe tunawasiliana kiurahisi.
Wewe ni nani na kwa nini unataka kuwasiliana na mimi?
Utajua baadaye, ila kwa sasa nahitaji ujue kitu kimoja tu. Usiiache simu hiyo na mtu yoyote, na mtu yoyote pia asijue kuwa unayo. Ni kuhusu na kile kilichokutokea kule nje.
Shem, kuna nini hapo? Mbona sielewi?
Wewe dada, unasikia? Mimi sikujui wewe, sina mazoea na mtu kama wewe. Nikwambie shemeji huyu, sina mazoea na wewe watu kama wewe. And you are not my type. Kwa hiyo mtafute mtu wako mwingine ambaye unamtafuta. Sawa?
Ina maana mimi ni mjinga sana, niache wanaume wote nije nikufuate wewe, si ndio? Kumbe nyinyi wanaume wote ndio jinsi mlivyo eh? Je, leo unijui mimi? Leo wewe Joel unijui mimi? Ina maana wewe ndio unayemchanganya mpaka ananisahau mimi na hii mimba, si ndio eh?
Shem, kuna nini? Mbona sielewi?
Sasa ndio utaelewa leo. Ushaelewa eh? Wewe unafanya haya mambo hauyajui, yaani leo hii ndio utayajua.
Naomba niache mambo yenu, mimi siyajui.
Kumbuka wewe ni mwanamke kama mimi. Angalia hali yangu. Yaani weka watu angalia hali yangu. Joel, leo mimi haunijui. Mimi ni mpumbavu, nitoke huko kote nije nikufuate wewe leo. Nateseka. Maisha yangu ya tabu na unajua. Kumbuka vitu vingapi uliniahidi. Leo umenipa mimba unanitelekeza alafu mbele ya mwanamke wako. Eh? Unanidhalilisha, angalia watu wanavyoniangalia. Dada, wewe ni mwanamke.
Naomba kuwa na huruma na mimi.
Ina maana shemeji alichokisema ni kweli? Yule mwanamke wewe ndio uliyemtengeneza aje aseme uongo, si ndio?
Hapana, alichokiongea yule mwanamke ni ukweli. Ndio maana nahitaji kuwasiliana na wewe ili ujue mwenyewe. Ukweli kuhusu shemeji yako sio wa kuujua siku moja, ila kama hauko interested, basi hii iwe mara ya mwisho kuwasiliana nami, na nitakuelekeza sehemu ya kuipeleka hii simu. Unasemaje? Uko interested kujua ukweli wote au tuishie hapa?
Ongea na kusikiliza. Unataka nifanye nini?
Good girl. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuitunza hiyo simu, na kama alivyotaka shemeji yako, kwa sasa usimwambie dada yako kuhusu kilichotokea, ila muda ukifika, wewe mwenyewe utaamua kumweleza au kuendelea kukaa kimya.
Na kusikiliza. Unataka nifanye nini?
Nimeshakwambia nataka uwe kimya tu.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Oh, yeah, vipi?
Chief.
Si nikajua umeshaondoka, kumbe bado uko around.
Bado nipo na kubwa ambalo limenifanya nimetaka kuonana na wewe. Kiukweli sidhani kama niko sawa sasa hivi, na naiona kabisa nafsi yangu inataka mapumziko. Najua utaratibu ulivyo ofisi, kuna process, ila kwa heshima ambayo tuko nayo kati yangu na wewe, ningependa sana unifanyie favor niweze kupata likizo possibly leo.
Tuko na yeah. Ni sawa Dr. Hansi. Kuna tatizo lingine zaidi au yale ambayo mambo umenieleza?
Hayo yapo kwa sababu hayapingiki, lakini nina mengi mengineyo ambayo nahitaji kuyasort kwa sasa. Kwa hiyo najiona kabisa akili yangu inahitaji kuwa nje ya ofisi.
Sawa. Ila ni kama unavyojua tuna tatizo hapa ya watu wa kaliba yako. Hilo lazima ulijue.
Natambua hilo chief. Lakini mwisho wa siku ili kuweza kuhudumia hawa wagonjwa ni lazima akili iwe imetulia pia, na ndio kitu ambacho nakihisi kwa sasa hivi sina. Nipatie huu muda,
Sawa.
nitakaa sawa.
Kwa ajili yako sina ujanja. Basi tutende tukaprint form pale mapokezi, alafu sign. No way.
Sawa, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hili.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na zawadi yako. Nikutakie kazi njema bwana.
Sawa. Na mimi nikutakie likizo njema.
Asante. Sawa sawa. Tunaweza kwenda?
Sawa, basi twende tukaprint tu.
Halo. Yeah. Yeah, fanya ufanyalo lakini lazima tuonane. Sawa?
Shem, uko mwenyewe hapa?
Umekosea Shem, sipo peke yangu hapa. Mimi nafahamu upo wewe pamoja na dada yako.
Yaani namaanisha hapa sebuleni huko mwenyewe.
Mimi nilikuwa mwenyewe, lakini kwa sasa hivi tupo wawili, mimi na wewe.
Wewe, haya mavazi gani unavaa mbele ya shemeji yako? Eh? Uone hata aibu? Sina kuuliza wewe? Haya, nyanyuka. Nyanyuka.
Mke wangu, si upo nyumbani wewe?
Hii sio heshima. Afu naona tetea kabisa. Eh?
Mke wangu, unavyomfanyia hivyo atajisi bado yuko kijijini. Kwa nini umfanyie hivyo? Na wakati hayo mavazi wa dada wote wa mjini ndio wanavyovaa hivyo.
Hatujaelewa hivyo mume wangu. Tumeelewa kwenye familia yenye maadili. Hii sio sawa kabisa, navaa hivi naona tetea. Sijapenda kabisa.
Vipi nao umeitwa?
Una maana gani kuniuliza hivyo?
Mimi nimepigiwa simu na madam kaniambia sijui kuna dharura, kuna nini imetokea nini, nije nashangaa nakuja hapa nakukuta na wewe.
Hawa watoto wetu Grace na Hans ni kwamba tuzungumze nao warudishe ule uchumba wao na hatimaye waoane. Lakini yale ya nyuma yote tunasahau.
Not at all.
Nadhani anashangaa kutukuta hapa pamoja. Usihangaike kupoteza pumzi yako kuuliza swali. Yes, we are lovers. Okay. Lovers forever.
Okay. Ninatoa siku 3 tu niwe nimezipata zile nyaraka. Na maanisha siku 3 tu niwe nimezipata zile nyaraka.
Sasa msije mkanilazimisha nitoe amri ambayo itawaletea matatizo.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, mlea nilenyeka, amekuja kunitenda yawa.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli hakuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji shingo, maji shingo, maji shingo.